Maelfu kwa maelfu ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioitika wito wa chama hicho kushiriki katika maandamano ya amani lenye lengo la kuishinikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoa miswada mitatu ya sheria za uchaguzi iliyowasilishwa bungeni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya hali ngumu ya maisha hapa nchini. Moja yakianzia katika eneo la Buguruni yakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe, na njia ya pili iliongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Mughwai LISSU, ambayo hayo yalianzia katika eneo la Mbezi Mwisho, wote wakishika njia kuelekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa hapa nchini Tanzania ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam. Mguu mosi mguu pili, waandamanaji wakiwa na bashasha, mabango mbalimbali yenye jumbe tofauti tofauti na yenyewe yalionyeshwa, kila mmoja akipaza sauti juu ya kile ambacho anakilalamikia, yakibeba ajenda muhimu zilizowekwa na viongozi wa chama hicho. Maandamano hayo awali nusura yaingie dosari. Kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya kulitaka jeshi la wananchi wa Tanzania kufanya usafi tarehe ya 24 ilikuja kubatilishwa na kauli ambayo ilitolewa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutaja wameruhusu maandamano hayo na kuwataka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wafuasi wao kuhakikisha wanazingatia mambo kadha yaliyowekwa katika barua hiyo. Swala la ulinzi na usalama lilipewa kipaumbele na msimamizi kinara katika eneo hili alikuwa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Mrilo, ambaye aliongoza askari wake katika kuhakikisha kuwa waandamanaji hawaleti vurugu zozote. Baada ya safari ndefu, hatimaye waandamanaji wakafika katika afisi za Umoja wa Mataifa hapa nchini Tanzania.
Waandishi wa habari, asanteni. Wenyeji wetu wametuambia tutaingia viongozi wanne tu bila waandishi wa habari. Tunaomba tuheshimu protocol ya UN, ndio utaratibu wao wa security na protocol yao. Kwa hiyo ataingia Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa LISSU, Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Sharifa kwa niaba ya yetu wote. Tutakapotoka tutazungumza na ninyi yaliyojiri ndani.
Kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas LISSU ikaibuka ikisema njia ya maandamano ndiyo itakuwa kinara kwa hivi sasa kudai kile ambacho wanakihitaji, ikiwemo swala zima la kupatikana kwa katiba mpya hapa nyumbani Tanzania.
Tume ya Nyalali ndiyo iliyosema mwaka 1991 kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya na inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi utakaokidhi matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Miaka 33 iliyopita. Leo CCM baada ya miaka 33 bado CCM inatuambia kwamba wao hawadhani tunahitaji katiba mpya, wao hawadhani nchi hii inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi. Sasa tumebembeleza kwa miaka 30, tumeomba kwa miaka 30, sasa tutadai barabarani, na hii imeanza, tumeanza.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya maandamano hayo hii leo Jumatano Januari 24, 2024 na kugonga hodi katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam. Maandamano yaliyofanyika kushinikiza serikali kuondoa miswada mitatu ya sheria za uchaguzi iliyowasilishwa bungeni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya hali ngumu ya maisha. Je, maandamano haya yatazidi kusalia katika jiji la Dar es Salaam ama yataendelea katika maeneo mbalimbali kote nchini Tanzania na yatakwenda kwa sura gani? Ni jambo la kusubiriwa. Na je, vyama vingine vya siasa vitajiingiza katika maandamano haya ama itasalia kuwa ni maandamano na ajenda muhimu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pekee? Usisite, endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii katika YouTube andika SAUT Digital, lakini pia tembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Huko andika Radio SAUT 96.1 FM. Tembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa X, lakini pia usisahau kutembelea katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram pamoja na Thread. Huko kote andika SAUT Digital, utatupata kwa mapana zaidi.